Sifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu tunapoendelea kumtukuza wakati huu. Walipo wawili watatu, Mungu yupo katikati yao. Tunamshukuru Yesu kwamba yuko pamoja nasi na ya kwamba wote waliokombolewa wanamsifu Bwana, wanamtukuza Bwana. Anasema wataimba kwa furaha, wataimba kwa furaha, huzuni itaondoka, maombolezo yataondoka na vifungo viweza kuondoka kwa njia ya kusifu. Kwa kusifu tunapokea uzima, afya, amani, furaha kutoka kwa Bwana. Kusifu ni maombi, kusifu ni ibada, na kusifu kunamfanya Mungu afanye jambo katika maisha yetu. Kusifu kunamfanya Mungu atende jambo katika maisha yetu. Kwa hiyo tunatamani sana kumsifu wakati wote, na tutamani sana kumsifu siku zote, kumtukuza kwa sababu anastahili kutukuzwa, inastahili kumsifu yeye aliye Bwana, yeye aliye Mwokozi. Jina la Yesu litukuzwe. Haleluya. Naam, waliokombolewa watarejea. Kuna wakati wa kurejeshwa, na wanaporejezwa anasema wataimba kwa furaha. Kwa hiyo tunaimba kwa furaha kwa sababu tumekombolewa, tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo tunamwimbia Bwana, tunamsifu yeye aliyetukomboa, tunamtukuza yeye aliyetuokoa, ambaye yuko upande wetu. Kwa hiyo tuendelee kumtukuza, furaha ya milele ikawe pamoja nasi, amani ya Yesu ya milele ikawe pamoja nasi, na nguvu zake zikaendelee kuwa pamoja nasi. Huzuni na kuugua kusikae katika mioyo yetu, kusikae katika maisha yetu, kusikae katika malango haya, lakini furaha na amani ya Bwana Yesu ikatawale. Na anasema yeye ndiye afarijie, yeye ndiye afarijie mioyo ambayo ina maumivu na majeraha. Kwa nyimbo na sifa inaweza kabisa kuponywa, inaweza kabisa kutakaswa, inaweza kurudishiwa tena furaha na uponyaji mioyo iliyo na huzuni. Na anasema yeye ni Bwana awezaye kufanya hayo, na wala hatuna cha kuogopa, hatuna kitu cha kuogopa, hatuna mtu wa kuogopa. Anasema yeye ni Bwana ambaye amesema hayo. Mungu atupe kuendelea kuona mashangilio, mioyo yetu iendelee kufurahia mbele zake, kumwimbia nyimbo za matukuzo, kumsifu aliye Bwana wa mabwana. Jina la Yesu litukuzwe sana. Haleluya. Karibuni katika jina lake takatifu. Tuendelee sasa kumsifu, tuendelee kumtukuza kwa sababu yeye ni mwema na muaminifu. Kombolewa,
Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli, nitamwona uzuri wake
nitamwona, Yetu tupe mafuta ya kuendelea kukuimbia, kukuabudu, kukusifu katika ibada hii. Roho Mtakatifu, tawala ibada hii, tawala huduma hii, tawala kila mmoja apokee sawasawa na neno hili la Isaya 51. Mapenzi yako yakaendelee kutimizwa katika jina la Yesu Kristo, na nguvu ya Roho Mtakatifu ituongoze, tuwezeshe, tuimbe, tuimbe, tuimbe na kukuabudu kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika ibada hii njema. Ndiyo tunafanya kufungua sasa, na tumesoma Isaya 51 mstari wa 11, nao waliokombolewa na Bwana watarejea, watafika Sayuni wakiimba, wakiimba. Furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, watapata shangwe na furaha. Huzuni na kuugua zitakimbia, huzuni na maombolezo vinakimbia. Tunapomsifu Mungu, tunapomtukuza Mungu, liko jambo linafanyika. Kuna jambo Mungu analiruhusu linaumbika katika maisha yetu, na yeye anapendezwa na sifa na shangwe, anapendezwa na nyimbo. Basi tunapoimba, jiachilie mbele za Bwana, imba, usiangalie huko kule, wewe angalia mbele za Yesu. Imba kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote, na Mungu ataruhusu jambo litendeke kwako. Anafurahishwa sana na nyimbo na kumsifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasimama kwa miguu yako, tuendelee kumtukuza Jehova. Furaha itarejezwa, huzuni itaondolewa, nguvu za Bwana zitakujaza unapomsifu saa hii. Hata ruhusu maisha yako kuwa na huzuni wala kushindwa, bali ya furaha kabisa. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Namba 80, wamwendea, wamwendea kwa kusafishwa. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, waishi kwake msulubiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. 80. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake umemwagiwa,
Kwetu ni rafiki wapiwacha pia, tukiomba kwa Babaye maombi asikia. Lakini twajikosesha, twajitwika vibaya. Kama tulimwomba Mungu, angesikia. Lakini twajikosesha, twajitwika vibaya. Kama tulimwomba Mungu, angesikia. Kuna dhiki na maonjo na mashaka pia, haifai kufa moyo, atasikia. Turudie tena, una dhiki, kuna dhiki na maonjo na mashaka pia, haifai kufa, haifai kufa moyo, atasikia. Oh, hakuna mwema wa kutuhurumia, akijua tudhaifu, maombi asikia. Oh, hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, akijua tudhaifu, maombi asikia. Piga makofi mbele za Bwana. Ni furaha sana kujua Yesu ni rafiki yetu. Anasema anasikia maombi yako, anasikia kilio chako. Haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Je, unayo hata nguvu? Huwezi kuendelea ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, wapendao dunia, ukapata mikononi, atasikia. Turudie, je, unayo? Je, unayo hata nguvu? Huwezi kuendelea ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, hao watu wangekudharau, wapendao dunia, ukapata mikononi, atasikia. Tenzi ile namba 121, liko lango moja wazi. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Ona wote waingiao watapata nafasi. Lipo lango moja wazi, ni lango la mbinguni.
Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni lipo, ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haikuwa rahisi kufika leo, ni mkono wake Jehova umenibeba. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu. Oh, haikuwa.
Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba.
Wengi walisema nitakufa, nitapotea, kwa mkono wa Jehova niko salama. Wengi walisema nitaangamia kwa magonjwa yale, kwa mkono wake Baba niko salama. Haikuwa
Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba.
kufika hapa, ni mkono
Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba.
Haikuwa rahisi familia yetu kuwa salama, ni mkono wa Mungu umetubeba, ni mkono wa Baba umetubeba, ni mkono wa Jehova umetubeba. Haikuwa
Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umetubeba, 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 ni mkono wa Mungu umetubeba, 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 ni mkono wa Mungu umetubeba.
Baba umetubeba, Utukufu wote ni wako. Ni wako, ni wako, utukufu wote ni wako, utukufu wote ni
Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ai, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Utukufu na heshima ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe Yesu, oh, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima ni wewe Yesu. Oh, ni wewe Yesu wa kuinuliwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Utukufu na heshima ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe. Oh, ni wewe wa kuabudiwa, utukufu na heshima ni wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Oh, ni wewe Yesu wa kuabudiwa. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima ni wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudiwa.
Mwambie Yesu, usinipite na kuangalia na kuita na kuhitaji. Yesu, usipite watu wako jioni ya leo. Yesu, usitupite watoto wako, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa Baba, tuko hapa. Usitupite, usipite Mbweni, usipite Dar es Salaam, usipite Tanzania. Tazame tena jioni ya leo. Tazama familia zetu, tazama watoto, tazama jamaa zetu, tazama wapendwa wenzetu, tazama watakatifu wako, waangalie kwa huruma tena jioni ya leo tena, watazame kwa neema yako, wafunike kwa damu yako, uwajaze na neema yako. Wewe uliye Baba, wewe uliye Bwana, wewe uliye mfalme, wewe uliye mfalme, takatifu, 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 takatifu. Usitupite Bwana, usitupite Bwana, katika kuponya ponya, katika kubariki bariki, katika kuinua inua, katika kuwezesha wezesha, katika kuondoa huzuni ondoa. Lete furaha, lete amani, lete, lete, lete Bwana. Ruhusu amani yako, ruhusu baraka zako, ruhusu nguvu za Roho wako, ruhusu zijaze mioyo ya watu wako. Tuendelee kukuabudu, waendelee kukuabudu kila wakati, kila saa. Umesema mwenyewe kwa neno lako, wewe watakatifu watakuabudu, waliokombolewa watakusifu. Furaha yao itakuwa juu ya vichwa vyao, amani yao itawajaza. Amani yako Yesu ikatawale ndani yao, ikatawale juu yetu, ikamiliki Bwana Yesu. Usitupite, usituache, lakini ukatusikie jioni ya leo kwa ajili ya kubariki, kwa ajili ya kuponya, kwa ajili ya kuinua, kwa ajili ya kuwezesha, kwa ajili ya kuwezesha, kwa Roho wako, kwa neema yako. Usiwapite watu wako Bwana, usiwache watu wako Bwana, uwatazame tena kwa neema yako Yesu. Tazama kwa huruma na neema, tubarikie Bwana, tuwezeshe Bwana, sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu.